Uwanja Benjamin Mkapa. Moja, tunaamini mashabiki wa Simba ni mashabiki bora katika mashabiki bora kwenye bara la Afrika, Afrika Mashariki na Kati, Afrika kwa ujumla. Klabu pekee yenye tunzo ya wachezaji wenye mashabiki bora ni Simba Sports Club, na tunaamini ubora huu wana Simba hatukupata kwa sababu tunavaa rangi nyekundu na nyeupe. Ubora huu tumeupata kwa sababu tunakwenda uwanjani, tunakwenda kusupport timu yetu. CAF wameliona hili, na ndio maana niwape siri tu wana Simba. Wana Libya baada ya kugundua mashabiki bora wanapatikana Tanzania, hususan ya timu ya Simba Sports Club, wao wakaamua kujaza uwanja wa kwao ili kuhakikisha ule ubora unahama Simba unahamia kwao. Nendeni mkaambie kwamba wana Simba muwawezi, wanakwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na wanakwenda kuisupport timu yao.
Kisugu, mmempa heshima Yusuf Kagoma kwenye mchezo wenu wa marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ni kama mnaendelea kujimwambafai kwa kumpata Kagoma au ni kama mnarusha jiwe kizani wanaomtaka Kagoma waachane naye?
Kagoma ni mchezaji wa Simba. Kagoma mgeni rasmi amechaguliwa na Simba. Wana Simba wamepokea kwa furaha. Simba hatuko kwa ajili ya mtu kumuonyesha nini tunafanya. Simba tuko kwa ajili yetu kuonyesha watu nini tunafanyaje? Tunafanya. Kwa hiyo kuchaguliwa kwa Kagoma ni jambo la heri, ni jambo jema, ni jambo zuri. Wana Simba tumefurahi. Kimsingi kilichobaki sisi kama mashabiki, wanachama kwenda kutoa support.
Lakini mtaji ambaye mwenye kesi
Basi tuiachie kesi hukumiwe, kwa sababu ungejua wenye kesi tusingekuwa na hoja ya kufanyaje, ya kumjadili. Lakini kikubwa waambie wenye kesi waendeleze kesi yao. Kagoma ametumika na Simba dhidi ya Libya Tripoli, na inshallah siwezi kumuingilia majukumu mwalimu. Kama ataamua kumtumia na mechi ijayo Benjamin Mkapa atamtumia.
wanasema mnadeka sana. Wao wamecheza fainali, wamepigwa mpaka mabomu, lakini wamerejea Tanzania na shughuli nyingine zikaendelea. Nyinyi kila muda mkikaa mnazungumzia mlichofanyiwa dhidi ya Al Hilal Tripoli. Una comment yote?
1993 93 tunacheza fainali ya kombe shirikisho katika bara la Afrika. Sisi klabu ya kwanza kuweza kupigwa mabomu na kufanyiwa visa ni sisi, kwa sababu ukiangalia sisi ndio tumeshiriki mara nyingi katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Lakini kikubwa waandishi, niseme msemaji amechonga barabara, kazi yetu si kupita barabara. Kilichopo mbele yetu ni mechi yetu kati ya nini? Kati yetu sisi Simba na Al Ahli Tripoli. Mimi nafikiri ndio story nzuri tuzungumze. Ni story ya kuambia mashabiki kiingilio shilingi 3000. Ni story ya kuwakumbusha ndugu zangu wa Mbagala, Kimbangulile, Mwanamtoti, Kongowe, Vijibweni kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo huoni faraja unakwenda kupata starehe ya Deborah Fernandes kwa shilingi 3000. Huoni starehe ya Yusuf Kagoma shilingi 3000. Huoni starehe kwenda kumuona captain wa timu ya Simba, captain wa timu ya taifa Mohamed Hussein Tshabalala kwa shilingi 3000. Kikubwa ni kuhimizana kukutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na tangazo limesema mwana Simba, Mungu kakujalia riziki 10,000, ukaona kwamba mwana Simba mwenzako ameshindwa shilingi 3000, mchukue tiketi naye akapate burudani. Mchukulie tiketi aende katika uwanja wa Benjamin Mkapa akaangalie namna ambavyo wana Simba walipokuwa na jambo lao. Msemaji amesema tunakwenda wakaanga.
Wanasema mashindano ni klabu bingwa tu, hayo mengine mashindano ya panyarodi.
Waandishi mmekuwa mashahidi. Juzi mashindano yamefanyika klabu bingwa pamoja na shirikisho. Research ya uhakika hakuna mwandishi yote anaweza akajaji hilo. Mashindano yaloleta msisimko ni mmoja tu ya shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya nini? Tripoli. Imeleta story mbili. Kwanza ndio mechi ya kwanza kujaza uwanja wa Tripoli, lakini story ya pili ndio mechi ambayo Waarabu walikataa kufungwa wakafanya fujo, marefu leo wamefanyaje? Leo tumeamka asubuhi, waandishi, mtusaidie, piteni kwenye mitandao. Rais wa CAF kaizungumzia mechi gani?
Simba.
Kazungumzia mechi gani? Kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia rais wa CAF, maana yake mechi ndio ilikuwa ni mechi ya nini? Mechi yenye ubora. Sisi Simba, waandishi tupongezeni kwenda kushiriki mashindano ya shirikisho, tumekwenda kubusti mashindano. Leo hii yawezekana mashindano ya shirikisho kwa mtazamo inawezekana akawa anaamsha kuliko ni mashindano ya klabu bingwa, na ndio maana kuna watu wamekimbia katika viwanja vyao.
Wakina nani wamekimbia?
Nimesema kuna watu. Wewe jua watu wamekimbia kwenye viwanja vyao.
Kisugu, mpira ni dakika 90. Mpira ni dakika 90 Kisugu. Kwa maana ya kwamba mpira una matokeo matatu, kwamba kuna sare, kuna kufungwa, lakini pia kuna kushinda. Kuelekea mchezo wenu sasa wa siku ya Jumapili, wewe kama wewe kwa
Tukio moja tu ambalo Simba tunalipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tukio la matokeo, kuona timu yetu inafuzu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na siku zote mashabiki ndio maisha yao. Shabiki anaishi kwa imani kuona timu yake inafanya nini vizuri.
Ukimwona shabiki amekaa nyumbani anasema mimi nakwenda uwanjani kushuhudia timu yangu, nakwenda kupoteza matokeo, huyo sio shabiki. Kimsingi tunasema tukio ni moja, tunakwenda kumkaanga Al Ahli Tripoli, na akaya akijua anakuja kwenye tanuri la moto, atake ataungua, asitake ataungua.
Kisugu, una comment yote juu ya kauli ya Mzee Kaduguda kusema Mukwala, Ateba ni washambuliaji wa kawaida, sio level ya kucheza Simba Sports?
No comment.
Lakini jicho lako linaonaje?
No comment.
Zungumzia Ateba kwa namna ulivyomuona.
Mchezaji mzuri ndio maana yupo kwenye klabu ya Simba.
Lakini pia Mukwala, steka la ua.
Ndio maana akawepo kwenye klabu ya Simba.
Lakini watu wanasema bado hajatoa kile kitu kikubwa ambacho watu
Wewe na watu wako ndio mnasema, lakini sisi tunajua ubora wake na ndio maana akawepo kwenye kikosi cha Simba.
wanasema steka ana goli 1 na assist 8.
Wako masweka hawana hata magoli, sisi striker wetu Mukwala. Nendeni mkamwambie mwalimu wa timu ya taifa, iweje striker hana magoli anamuita kwenye taifa lake za Cleanse? Hilo ndio swali, nendeni mkamuulize nani? Mwalimu wa timu ya taifa wa Uganda.
Unasema kuna steka ana goli 8.
Nimesema hivi, nendeni mkamhoji mwalimu wa taifa wa Uganda the Cleanse. Vipi striker hana magoli unamuita katika taifa la Uganda?
Steka gani huyo ana goli sasa Kisugu?
Nimesema nendeni mkamhoji mwalimu wa Cleanse Uganda, kwa nini anamuita striker na goli moja?
Unatamani kuwaona ndugu zako pia wakienda hatua ya makundi kama ilivyokuwa malengo yao?
Ya Rabbi nafsi yangu kubwa tunajiombea si dua inshallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tupate matokeo mazuri. Matokeo ya watu wengine nao watatumia fursa yao kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini sisi kama Simba dua, sala, kuiombea klabu yetu kwenda kutimiza malengo yake siku ya Jumapili.
Lakini wote si watoto wa Mama Samia
Nimesema malengo yetu sisi Simba, ya Rabbi nafsi yetu tunajiombea sisi kwanza, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi awape afya njema vijana wetu, kwa maana wachezaji wa Simba yale malengo waliojiwekea kupata matokeo mazuri wakapate inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi na imani atakubali dua letu, tutakwenda kufanya vizuri.
na wale wengine dua.
Ya Rabbi nafsi yangu, ya Rabbi nafsi yetu Simba Sports, dua na sala kwa Simba Sports.
Wewe unatamani kuona timu moja ndio ipo kwenye mashindano ya kimataifa?
Inshallah kinachompendeza Mwenyezi Mungu chochote kiwe, lakini kinachotupendeza sisi na dua zetu kuomba Mungu aijalie Simba Sports tupate matokeo mazuri.
Kwa kwa una comment gani?
Inshallah kila la kheri, tuombe dua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba ipate matokeo mazuri. Ndio comment yangu hiyo.
Lakini kwa Yanga,
Sijui kama kuna timu inaitwa Yanga, sijui.
Yanga wapo na target zao ni makundi.
Mimi natoa 1000. Kama utanipa ushahidi kuna timu inaitwa Yanga nakupa 10,000.
Kisugu.
Nasema hivi, natoa 10,000 hapa mwandishi. Toa ushahidi duniani kama timu inaitwa Yanga. Shika hii.
Bwana leta ingia Instagram hapo. Ingia Instagram Kisugu, hebu nishike 10,000 kabisa. Ingia Instagram hapo. Tuingie Instagram Kisugu.
Nimesema hivi, kama kuna timu inaitwa Yanga na ndio maana nashindwa kuiombea dua.
Nishikie. Kisugu, si hao, ngoja nikuoneshe.
Nionyeshe.
Yanga Afrika. Yanga Afrika Kisugu hujui? Au unajua timu gani Kisugu? Yanga Sports Club. Yanga Sports Kisugu. Yeah. Nikuoneshe Kisugu. Hapo Kisugu leo umeamua kunitunuku shilingi 10,000.
Leo mwandishi anafundishwa jambo, umeona eh? Nawafundisha jambo leo.
Jambo gani unatufundisha Kisugu? Mbona simu yangu na kuninyima 10,000 Kisugu?
Haoni mwandishi.
Haipo. Ah, ipo.
Jezi ile pale.
Yes.
Mwandishi njooni. Wapi Yanga? Hii si ndio logo yao? Yanga i wapi?
Si hapa.
Hii si logo? Asoma hapo.
Young Africa.
Jamani Yanga hii. Hii Yanga, we mwandishi Yanga hii. Mwandishi mulika vizuri hii Yanga.
Young Africans.
Yanga hii.
Young Africans.
Kabadilisha nini huyu? Salamu alaykum. Nimekushinda 10,000 shehe.